Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali itaifanyia kazi swala la upungufu wa madaktari wa upasuaji ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu ambao kwa takwimu za sasa wapo 25 nchi nzima, ambapo daktari mmoja hupaswa kuwahudumia wagonjwa 150,000 ambao kwa sasa anahudumia Watanzania 2,400,000. Waziri Ummy ameyasema haya katika mkutano mkuu wa chama cha madaktari wa upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Tumeelezwa hapa na ndiyo takwimu, Tanzania tuna madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu 25 tu, na kwa mujibu wa WHO anapendekeza kwa nchi zinazoendelea angalau katika kila watu 150,000 basi kuwe na daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu mmoja. Kwa hiyo sasa ukichukulia idadi ya madaktari bingwa hawa 25, maana yake kwa Tanzania daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu anahudumia Watanzania kama 2,400,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huduma hizi za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu bado hazijawafikia Watanzania wengi. Wengi tunawaona madaktari hawa wako Muhimbili, Moi pale, lakini tunaona baadhi KCMC Mbeya. Kwa hiyo chama hichi pia kimeanzishwa, lengo kwanza ni kuweza kujengeana uwezo, lakini pili kuhamasisha madaktari waweze pia kusomea fani hii ya upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu. Lakini pia nimefurahi chama hiki kinataka sasa tutengeneze mwongozo, standard operating procedures or protocols, kwamba je, ukiwa ndio daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, masuala gani ya kuzingatia? Kwa kweli sisi kama serikali tumefurahi kuona chama hiki kipo na tumewashukuru na tunawaunga mkono kwa sababu watatusaidia.
Naye mwakilishi kutoka chuo kikuu cha George Washington Phoenix, Arizona nchini Marekani, Profesa Dr. Gail Rosso amesema kuna haja kubwa ya kulisemea kwa uzito wa kipekee jinsi madaktari wa Tanzania wanaofanya kazi kubwa ya kuhudumia wagonjwa hapa nchini watakapokutana baadaye nchini Marekani.
Only 25 of them for a population of over 60 million people. Will be next month at the World Health Organization, where the criteria or the numbers for the adequate number of neurosurgeons to population is 1 to 150,000 for a country like Tanzania.
Kwa hapa Tanzania madaktari wetu wanahitaji pongezi sana sababu wanafanya kazi kubwa kuhudumia watu nje ya uwezo. Hili ni jambo la kulizungumzia kwa kina tutakapokutana kule Marekani.
We celebrate the 25, but they are doing the work of 150.
Naye rais wa chama cha madaktari wa upasuaji ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu Othman Kiloloma amesema dhumuni lao kubwa ni kutatua changamoto na kuhakikisha wanapanua huduma hata kama kuna uchache wa madaktari.
Ajali, matatizo ya epilepsy, kifafa, matatizo ya ubongo na mgongo, saratani yake, na tunategemea kwamba tutapata matokeo mazuri na kuweza kurepresent katika mamlaka za WHO kuweza kupata at least afueni katika matibabu ya watu wetu kwa kutafuta funds ambazo ziko huko. Takriban madaktari 600, kwa sababu ratio daktari mmoja anatakiwa awe anatibu watu 150,000, lakini sisi daktari mmoja anatibu takriban watu 2,400,000 mpaka 5. Kwa hiyo tunahitaji.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.